Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta, ambaye kwa sasa anacheza klabu ya Antwerp ya Ubelgiji kwa mkopo akitokea Fenerbahce ya Uturuki. Leo tumepiga naye story kwenye exclusive interview na Ayo TV na amefunguka mambo mbalimbali, lakini kubwa amezungumza kuhusiana na kwa nini aliamua kuondoka Fenerbahce na kwa nini ameenda Antwerp na sio Genk kama ambavyo wengi walitarajia kutokana na amekuwa na historia kubwa na heshima kubwa KRC Genk. Ulikuwa Genk ukatoka ukaenda Aston Villa, Fenerbahce, alafu baadaye umerudi Ubelgiji, umerudi Antwerp. Wengi kwa heshima na uliyofanya Genk, wengi walihisi ikitokea Samatta anarudi Ubelgiji basi angerudi Genk. Kuna nini kimetokea labda?
Mi nafikiri unajaribu kuangalia ni sehemu gani itakusuit you better kama mchezaji. Of course nakumbuka vitu vyote ambavyo nilifanya Genk na nilipokea message nyingi sana kutoka kwa watu ambao nafahamiana nao kutoka Genk wakinitaka nirudi Genk na sio sehemu nyingine. Lakini nilikuwa naangalia ni sehemu gani ambayo itanifit me better na ni sehemu gani ambayo nitaweza kuperform, nitaweza kufeel kwamba nahitajika. Nadhani Genk ilikuwa ni sehemu nzuri ya kwenda, lakini sidhani kama ningeweza kufanya vikubwa kama nilivyovifanya before, kwa sababu ingekuwa sio new challenge, ingekuwa ni sehemu ambayo narudi kwa ajili ya kutafuta comfort, na ni kitu ambacho sikioni kama kinanifaa kwa sasa, kwa sababu kuna msemo unasema huwezi kudevelop ukiwa kwenye comfortable zone, na mimi sikutaka kuwa na comfortable zone Genk, kwa sababu najua kama ningeenda Genk ningekuwa kwenye comfortable zone. Kwa hiyo najaribu kutafuta challenges, new challenges siku zote ili kuweza kudevelop.
Nini kilikuondoa Fenerbahce?
Nadhani ni kilichoniondoa Fenerbahce ni siwezi kusema ni kwenye uchezaji, kwa sababu mwalimu alikuja ni mpya na hakuwa na shida na mimi. Nilikaa naye chini nikazungumza naye, akaniambia sina tatizo na wewe, sina tatizo na wewe, lakini inaonekana kwenye ngazi za juu kwenye board walikuwa wanajaribu kufanya some changes. Ni kitu ambacho kinatokea always Fenerbahce. Kila baada ya msimu wanajaribu kubadilisha wachezaji wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitokea, walijaribu kubadilisha wachezaji wengi ili kuweza kujaribu kupata mafanikio zaidi katika ligi ya nyumbani. So
Ulilijua hilo mapema au lilikuja dakika za mwisho?
lilikuja dakika za mwisho. Dakika za mwisho. Nafikiri najiunga Antwerp ilikuwa ni last day ya transfer window. Nilikuwa ni kama wiki moja kabla ya dirisha la usajili kufungwa, ndio nilipojua kwamba bodi nataka mimi niende sehemu nyingine kwa ajili ya ku clear space kwa wachezaji wapya ambao watakuja. And wakati wanapeleka majina ya wachezaji ambao wanashiriki kwenye Europa League, kwa sababu Fenerbahce wanashiriki Europa League, jina langu alikuwepo katika hatua ya mwanzo, so uhitaji kuambiwa kwamba inabidi uache space kwa ajili ya wachezaji wengine.